Nyimbo, nyimbo za ushindi, furaha na kuimba, tutakuwa navyo mbinguni tukimsifu Bwana wa mabwana.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu hata milele. Hii ni jubilei ya miaka 25 ya kwaya ya Mtakatifu Monica iliyopo parokia Sinza hapa jijini Dar es Salaam. Waimbaji hawa wametimiza miaka 25 ya uimbaji ama uinjilishaji kwa njia ya nyimbo tokea kwaya yao ilipoanzishwa mwaka 1986. Leo imetimia miaka 25 na wanaadhimisha jubilei ya shangwe kabisa. Ninayekuletea kipindi hiki maalum cha Tumwimbie Bwana naitwa Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana na mpiga picha wangu Joses Chalanga, kadhalika dereva ambaye amenileta hapa anaitwa Julius Makao. Kwa pamoja tupo hapa na waimbaji ambao kwa kweli kama nilivyokuambia wanasherehekea kwa furaha kubwa jubilei ya fedha ya miaka 25 tokea kuanzisha kwa kwaya yao ule mwaka wa 1986. Waimbaji, shangilieni kwa furaha. Haya basi, hivyo ndio vigelegele asubuhi hii. Wewe uliyelala ama hujaenda kanisani, basi nakwambia leo utabarikiwa na kundi kubwa la waimbaji hawa wanaojulikana kwa jina Kwaya Mtakatifu Monica kutoka parokia Sinza iliyopo hapa jijini Dar es Salaam.
Kushukuru kwa moyo wangu wote na mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Wimbo mzuri kabisa ukiwa umeimbwa na waimbaji wa kwaya Mtakatifu Monica kutoka parokia Sinza, ambapo siku ya leo wanasherehekea jubilei ya fedha ya miaka 25 ya kwaya yao tokea ilipoanzishwa mwaka ule wa 1986. Leo imetimia miaka 25, mtu mzima sasa, na wanazipaza sifa kwa Mungu wakisema na kushukuru Mungu kwa moyo wangu wote na mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Hivi sasa mtazamaji, niweze kuongea tena waimbaji wa zamani kabisa waweze kutusimulia hadithi za kwaya yao tokea ilipoanzishwa. Namuona mtazamaji kapendeza kana joho lake, wanaimba mziki mtakatifu. Haya. Mtazamaji, ni shangwe, ni shangwe. Umeona? Hao ndio waimbaji ambao wanaimba mziki mtakatifu. Na kushukuru kwa moyo wangu wote na mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa kuifikia miaka 25 ya kwaya, jubilei ya fedha.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tambulisho kwa watazamaji, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Daudi Masatu Machumu.
Masatu Machumu. Wapi Msoma nini hiyo?
Msoma huko.
Hebu tuelezee historia fupi, ulijiunga lini na kwaya hii ya Mtakatifu Monica Sinza?
Nilijiunga na kwaya Mtakatifu Monica Sinza mwaka 1986.
Piga vigelegele! Haya. Toka 1986, karne ya 20, ndugu huyu analisifu jina la Yesu. Jamani, na nyinyi mnaotazama hapa TV huko nyumbani, pigeni makofi, mpigieni huyu. Bado anamsifu Mungu. Hii ni talanta. Hebu tuelezee tokeo ulipojiunga mwaka 1986, ulikuta vipi kwaya Mtakatifu Monica?
Kwa kweli toka mwaka 1986 ni kwaya ambayo ilikuwa na wanachama wachache sana. Mpaka sasa hivi nikisema waliobaki katika wale wanachama ni wachache kama watatu hivi. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Hapa nilipo najisikia furaha kubwa sana kufikia miaka hii 25.
Hii miaka
Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
maisha ni milima na mabonde, kadhalika katika kwaya. Pengine mtazamaji ana hamu ya kujua katika uimbaji wako tokea mwaka ule wa 1986 umepitia mambo gani?
Nimepitia mambo mengi sana. Kwanza kabisa neno la kumsifu Mungu ni picha ambayo ni nzuri na ni wachache kabisa ambao toka miaka ile mpaka leo wanamsifu Mungu kwa njia ya kuimba. Kwa hiyo nawaomba watazamaji kwamba tujaribu kujitoa sadaka kumtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Kama hivi leo mimi nafikisha miaka 25 ya uimbaji. Mungu abariki na apewe sifa.
Mtazamaji, umesikia, hakuna kazi rahisi. Lazima kazi ni ngumu, na kazi ambayo inahitaji upendo ni ile ya kujitoa. Unapitia makwazo mbalimbali, kila kitu unapitia, mambo ni mengi. Hata mimi ninapotangaza hapa na makwazo mbalimbali yanayokuwa yananikumba, lakini lazima niwe na moyo kujitoa. Okay. Hebu tuimbie wimbo wa zamani kabisa ambao unahisi kwamba kipindi umejiunga na kwaya ndio hasa nyimbo zilikuwa zinatamba kipindi kile, tofauti pengine na sasa sebene inavuma wakati huu.
Wimbo ambao unaweza kuimba sio mwaka ule ambao tumejiunga na kwaya mwaka 1986, bali nitaimba wimbo ambao nimeurekodi kuanzia pale tulipoanza kurekodi kambi. Moyo mtukufu, moyo wake Yesu, moyo mtakatifu, moyo wa huruma, moyo wa mapendo, moyo wa rehema, utujalie mapendo yako Bwana,
Vigelegele!
utujalie mapendo yako Bwana.
Haya, mtazamaji, hiyo ni miaka 25 ya kwaya Mtakatifu Monica kutoka Sinza. Unasikia bezi linavyounguruma, ni kuashiria kwamba Mungu amewafikisha katika miaka hii na atawajalia kuifikia miaka 50 jubilei ya dhahabu ambapo watasherehekea, na natumai utakuwepo wewe hapo.
Hayo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, siwezi kujua.
Kama atahitaji niwepo basi nitakuwepo.
Mimi naamini utakuwepo, nitakuombea uwepo.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na mimi pengine siku moja tukutane tena. Tutakuwa wazee pengine sana eh?
Asante, amina sana. Sana sana.
Jamani, pigeni makofi tena. Safi sana. Mwisho kabisa, unawaambia nini watazamaji wa TBC1 kipindi hewani cha Tumwimbie Bwana, kama ujumbe labda wa miaka hii 25 mnayosherehekea hivi sasa ya kwaya?
Napenda kuambia tu kwamba waniangalie wale wanaoniangalia, ni kijana lakini ni mzee, na waomba wale wengine ambao hawahitaji kuimba wazidi kuwa na moyo wa kuimba, wamtumikie Mungu kwa njia ya kuimba. Asante sana.
Shangilieni! Nakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Na wewe pia.
Uione miaka 50 ya jubilei ya dhahabu ya kwaya Mtakatifu Monica Tina.
Hakika Mwenyezi Mungu kama anapenda niione basi nitaiona.
Utaiona.
Asante sana, nashukuru.
Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Haya mtazamaji, vigelegele hivyo ni kuashiria jubilei ya fedha miaka 25 ya kwaya Mtakatifu Monica Sinza hapa jijini Dar es Salaam. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa katika kuinjilisha kwa njia ya uimbaji tokea walipoanza miaka hiyo ya 85 hivi. Ni kipindi ambacho kwa kweli kilikuwa kipindi kidogo ambacho uimbaji ulikuwa bado chini, lakini mpaka hivi sasa wamezidi kulitumikia jina la Yesu. Na msisitizo ni kwamba mwimbaji amesema kwamba mziki unaofuata liturujia ndio mziki hasa tunatakiwa sisi wa Katoliki hasa tuweze kushikilia, ndio mziki mtakatifu.
Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Moyo mtakatifu wa Yesu Mungu wangu, nakuja kukusifu kwa hizi nyimbo zangu. Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Ee Yesu msalabani kuchomwa ubavuni, nitoke utumwani niupate uhuru. Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Kwa nini nikapenda furaha za dunia? Kwa nini sikuenda kwa Yesu kutulia? Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Naomba kitu kwako, e Yesu nisikie, katika moyo wako ukanijalie. Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu.
Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kwa sababu Yesu ndiyo fahari ya maisha yangu, na yeye nitamwabudu na kumtumikia. Jamani, tumshangilie Yesu Kristo.
Hakika hakika, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, tunalisifu jina la Yesu aliyezifanya mbingu na nchi. Na leo ni miaka 25 tokea kwaya ya Mtakatifu Monica iliyopo parokia Sinza ilipoanzishwa mwaka ule wa 1986. Leo wametimiza miaka 25 ya jubilei. Huu ndio mwaka alioufanya Bwana, na sisi tunautangaza kwa furaha kubwa na kurudisha sifa na utukufu kwa yeye aliyetufanya kuwa hai hadi hii leo. Na waimbaji hawa wanamshukuru Mungu kwa sauti kubwa. Jamani, tufurahi wote. Haya, nderemo nderemo hizo. Hey, jamani, jubilei hii, jubilei ni mwaka aliofanya Bwana. Fungua maandiko utajua maana yake ni nini jubilei. Hivi sasa naongea na waimbaji ambao walijiunga na kwaya tokea wakiwa wanasali kwenye ile gereji ya yule mtumishi wa Mungu alipowapa ile gereji, wao tayari walikuwa wanalitumikia jina la Yesu kipindi hicho, na hapa wapo na wataongea machache kuhusiana na miaka 25 wamemshuhudia nini Yesu Kristo, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Kama unavyomuona, tumsifu Yesu Kristo. Aya, mama wa jubilei miaka 25. Hakika hebu turudishe sifa kwa Mungu, maana wewe amekuwezesha ukiwa hai, wengine hawapo, wewe upo. Huoni kwamba njoo hapa. Watu wakuone vizuri. Mtazamaji, unavyomuona mama kapendeza kabisa. Ni mama ameanza kuimba tokea unaambiwa kanisa hili walikuwa wamepewa gereji fulani ambayo ilikuwa karibu na mikorosho. Mikorosho zamani Sinza hii ilikuwa ni mashamba ya mpunga na mikorosho kama ilivyohadithiwa. Na mama huyu alianza kuimba tokea kipindi hicho na mpaka leo karne 21 analisifu jina la Yesu na bado kijana. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Mrs. Mary Magomi.
Mary Magomi. Hebu tuelezee ulijiunga na kwaya hii ya Mtakatifu Monica mwaka gani?
Nilijiunga mwaka 1986 tukiwa chini ya mkoroshi pale. Kisha baadaye Mungu ametujalia kumpata Msamaria mwema akatupa gereji. Kwa kweli baada ya kuwa pale kwenye gereji, watu wengi wakawa wanamiminika kwa sababu kwaya imeanza kushamiri. Sisi tulimshukuru Mungu kwa sababu baba paroko ambaye ni wa Mwenge alituletea waimbaji wengine kutoka Mwenge.
Alikuwa ni paroko gani? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa paroko jina lake kwa tunamkumbuka?
Karo.
Hapa Dikaro.
Bado Karo. Yule baba kwa kweli tunamshukuru kwa kutuwezesha vile vile kutoa wanakwaya wengine kuja kutusaidia, ambao ni mmoja wapo ni Sixbert Mjwahuzi au na kaka yake Byabato. Kwa kweli walituhamasisha mpaka Wakristo wengi walijiunga na watu wakaona kwamba tufanye bidii kujenga kigango.
Endelea.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, watu wakawa na hamasa, michango ikachangwa pale gereji, mwisho tukapata kigango. Haya, hawa wenzetu wa Mwenge wakina Byabato hawa ambao tunasaidiana nao,
Kipindi Mwenge wanawika na nyimbo za Maria, sio?
wewe acha tu kwa
Utamu wa jubilei mtazamaji, huo lazima tukusimulie.
kweli.
Miaka 25 si mchezo.
Basi wakawa nakuja na vinanda, sisi tulikuwa tunaimba hivi hivi, lakini kwa moyo wa Yesu Kristo ambaye tunamtukuza leo hii, wameleta vinanda hapa, wanatusaidia mpaka tukafungua hapa kama ni parokia mwaka 1991. Mungu atusaidie. Hebu tukae.
Shangilia! Haya, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Haya.
Tunamshukuru Mungu kwamba yote aliyosema mwalimu ni ukweli kabisa, kwamba kigango hiki kilihamasika na mpaka hivi unavyoona, hebu angalia huku na huku, ni juhudi ya watu ambao wametusaidia kwa sababu ya kwaya hii iliwika, iliongoza kila sehemu tulikwenda kuhamasisha.
Mpaka leo.
Hebu oneni jamani, yani.
Hakika mtazamaji, hapa tunakusimulia hadithi tamu kabisa. Tuendelee na hadithi hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu miaka 25 ya kwaya Mtakatifu Monica. Mwanzilishi huyu hapa.
Mimi ninamshukuru Mungu kwamba nilikuwa na mume wangu, lakini bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya kwamba Mungu mwenyewe alimpenda. Mwaka 1997 alifariki, lakini mimi nikabaki na mwalimu, nikabaki na wanakwaya hawa. Kwa kweli mpaka sasa hivi bado napiga goti nikimshukuru Mungu kwa kunipa afya na juhudi ya kuwa na wenzangu. Kwa kweli baba, sisi leo tuna furaha na hii furaha haitakoma, na tutazidi kumshukuru Mungu na tutazidi kuendelea na mwalimu wetu ambaye ni 6 bila kumtenga. Tufurahi.
Haya, na pengine katika miaka 25 hii una kumbukumbu zipi ambazo unahisi kwamba uliziona katika inaanzishwa, na ni vizuri ukawaelezea watazamaji kwamba pengine unakumbuka nini Mungu aliyatenda katika juu ya maisha yako ama juu ya kwaya mpaka hivi leo unamuimbia Yesu ukiwa na nguvu kabisa.
Ni kweli. Mimi kumbukumbu zangu ni kwamba wanakwaya kwanza tunashikamana kutokana na hali za kimaisha, na hivi hivi unavyotuona wachache, lakini ni kwamba tu wengine wako mbali. Hata hapa wako wengine wanatoka mbali sana wanakuja kuimbia kanisa hili. Ni kwamba kwa sababu moyo huu wa Yesu mtakatifu ambaye ametuweka sisi katika eneo hili, tuko bado tunasifu Mungu, na kwa kweli hakuna tetemeko lolote. Watu wengi wanatusaidia kwaya hii katika kuongoza nyimbo zetu, kutusaidia kimavazi na kila kitu kama unavyotuona. Mimi sitatoka kwaya hii mpaka Mungu aniseme basi. Kwa kweli tunafurahi. Ni kwamba mengi tumeyapata kutoka kwenye moyo mtakatifu wa Yesu, na mengi tunayapata kutoka kwenye wafadhili, na mengi tunayapata kutoka kwa mwalimu. Anahangaika mwalimu huyu, si kawaida. Ni kweli tunamshukuru, na mimi sina mengi kwa kweli, yote aliyosema mwalimu ni ya ukweli. Mungu aseme.
Jubilei! Miaka 25 ya kwaya ya Mtakatifu Monica Sinza leo wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe hapo unanitazama kupitia shirika lako la utangazaji Tanzania TBC, unabarikiwa. Najua unatamani na wewe kusherehekea jubilei, nakwambia wewe ukinialika mimi nitakuja hapo na utasali na au utaimba na waimbaji wote Tanzania, jubilei ya kupendeza. Mama, mimi nikushukuru kabisa. Na pengine mwisho kabisa, kabla sijakutoa neno langu la shukrani kwako, niseme tu kwamba labda unataka kuwaambia nini watazamaji wa TBC1 katika jubilei hii ya fedha ya miaka 25 ya kwaya yenu?
Mimi kwanza ninawashukuru kwa kutuvumilia kwa kila kitendo kinachofanyika hapa, ninyi mko tayari kutusaidia. Shukrani nyingi kutoka kwa wanakwaya wenzangu, shukrani nyingi kutoka kwa mwalimu wangu ambaye anatuhimiza na kutufundisha na kutuweka sawa sawa, na mimi mwenyewe nikiwa mbele yenu, kwa kweli tunasema asante, msikose kutuhudumia kama hivi mnavyofanya. Mungu awabariki sana.
Amen. Tupo kwa ajili ya watu wote wa Tanzania wote. TBC ni kwa ajili ya Watanzania wote, popote pale sisi tukialikwa tunakuja. Hata mara nyingine tunakuja tu bila hata kualikwa.
Asante sana.
Mungu awabariki sana, watakie jubilei njema. Haya, mtazamaji, tunaendelea na uimbaji uliotukuka. Nikisema uimbaji uliotukuka ni miaka 25 ya jubilei ya kwaya Mtakatifu Monica kutoka parokia Sinza tokea ilipoanza mwaka ule 1986, leo karne 21 wapo wanalisifu jina la Yesu. Hawajakata tamaa, japo vita ya shetani ni kubwa, lakini wamebeba silaha. Na silaha ni ipi? Ni Yesu Kristo na moyo mtakatifu wa Yesu ambao ulianza nao. Huo moyo umewezesha kuwa kama walivyo hii leo. Hivi sasa ni nini? Ni uimbaji. Usitoke hapo ulipo, nakwambia leo ni siku ya kubarikiwa kwako.
Ninakwenda Yerusalemu, ninakwenda Yerusalemu, ninakwenda Yerusalemu, Napanda milima yote Yerusalemu, Yerusalemu, nikiakabili mabonde Yerusalemu. Natembea kwenye mji mtakatifu. Ninakwea, ninakwenda Yerusalemu, ninakwenda Yerusalemu. Ninakwea, ninakwenda Yerusalemu, ninakwenda Yerusalemu. Mji mwema, mji wake Daudi, mji wake Daudi, sasa nakwea, ninakwenda Yerusalemu. Mji mwema, mji wake Daudi, mji wake Daudi, sasa nakwea, ninakwenda Yerusalemu. Natamani kuingia malango yake, malango yake Yerusalemu, mji ule wa Bwana Yesu. Natembea kwenye mji mtakatifu. Ninakwea, ninakwenda Yerusalemu, ninakwenda Yerusalemu. Ninakwea, ninakwenda Yerusalemu, ninakwenda Yerusalemu. Mji mwema, mji wake Daudi, mji wake Daudi, sasa nakwea, ninakwenda Yerusalemu. Mji mwema, mji wake Daudi, mji wake Daudi, sasa nakwea, ninakwenda Yerusalemu.
Haya, wimbo mzuri kabisa huo, Nakwea kwenda Yerusalemu, mji mwema, mji wa Daudi. Hata kushangilia waimbaji. Haya basi, hizo ni nderemo za jubilei ya miaka 25 ya kwaya ya Mtakatifu Monica inayopatikana kitongoji cha Sinza jijini Dar es Salaam. Ndio wanasherehekea kwa furaha kubwa miaka 25 ambayo Mungu amewajalia kuishuhudia wakiwa hai wakimwimbia Mungu wetu. Na hivi sasa basi namkaribisha tena katibu wa kwaya. Kama unavyomuona ana tabasamu la pekee kabisa la miaka 25, sijui miaka 50 kama atakuwepo, najua Mungu atamsaidia, atakuwa tayari akilisifu jina la Yesu. Mwalimu, pengine tuendelee na historia kidogo ya kwaya hii.
Naam. Ndio.
Tuko tunazungumzia chimbuko la kwaya yako, pengine katika miaka ya awali kabisa mlianzaje uimbaji hasa?
Kwa kweli kwaya yetu ya Mtakatifu Monica kama unavyoiona hapa ilianza na waimbaji wachache, waimbaji watatu tu ndio walianza kuimba kwaya hii, na wakati huo hata eneo hili la parokia ya Sinza lilikuwa bado halijakuwepo. Walikuwa wakisalia kwenye gereji ya mtu binafsi huko karibu na Sinza kwa Remi. Huyu mtu aliitwa Eberhard Seperpaseni. Yeye alikuwa ni mmoja wa waamini waanzilishi wachache wa kigango cha Sinza. Wakati huo kigango cha Sinza kilikuwa chini ya parokia ya Mwenge. Sasa huyu baada ya kuona kwamba waamini wa Sinza hawana mara pa kusalia, akajitolea nyumba yake ambayo ilikuwa ni gereji ya kutengeneza magari. Basi waamini wachache wakawa wanajikusanya pale. Waamini wachache walijikusanya pale, wakaona bora hii bado haitoshi, tuwe na kwaya wale inaongoza ibada ambayo ilikuwa inapatikana wala mara moja kwa mwezi. Basi wakawa wanajikusanya pale, na kabla ya hapo walikuwa wanasali chini ya mkorosho ambao karibu na shule iliyo karibu na eneo hili. Basi mvua ikinyesha ni wao, jua likiwaka wao, basi vumbi kila kitu. Wakaona hata wa muumini mmoja ndiye akajitokeza kuwapa nafasi ya kuwa wanasalia pale. Basi wakaanza wanakwaya kama watatu.
Ulikuwa mwaka gani hasa huo?
Huo ulikuwa ni mwaka wa 1985 ndio wakaanza kuwa wanajiungaunga kidogo kidogo. Sasa ilipofika mwaka 1986 walau kwaya sasa ikawa imekamilika, inaweza kuitwa kwaya imekamilika, ina sauti zote nne.
Na wakati huo Sinza ilikuwa ina mashamba ya mpunga nafikiri.
Mashamba na mikorosho mingi kwa na wanyama pengine walikuwepo na nyoka wakali wakali ambavyo sasa hivi hivyo vyote vimefutika.
Jamani, tumshangilie mwanzilishi aliyewapa gereji. Haya, historia tamu kabisa mtazamaji, miaka 25 ya kwaya Mtakatifu Monica kutoka Sinza ni jubilei ya fedha.
Mtu alijitolea gereji yake na watu wakaweza kuokolewa, na hivi sasa kuna kanisa kubwa kabisa. Tumpongeze tena. Ah, inatosha, inatosha. Hebu tusimulie historia tamu hii.
Basi baada ya hapo kwaya ikawa imeanza kazi kama kwaya, kutambulika kama kwaya inayoweza kuhudumu katika ibada takatifu ya misa. Na wakati huo alikuwepo mwalimu Steven Magomi akiwa mwalimu wa kwanza kabisa wa kwaya hii ya Mtakatifu Monica, akiwa anaimba pamoja na mke wake Mary Magomi ambaye mpaka leo tuko naye, tunaimba naye, tunaye miongoni mwetu hapa.
Ah, inapendeza, inapendeza, inapendeza. Najua.
Basi na sisi wakati huo tukiwa tunatokea kwenye parokia Mwenge, tukawa tunafika pia kusaidia kufundisha kwaya hasa siku za Jumamosi, kuwasaidia kuandaa ratiba ya Jumapili. Kidogo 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 akatokea na marehemu Mwalimu Serapion Byabato, naye akajiunga pamoja na mimi na walimu wengine waliopita. Basi kwaya ikaweza kusonga mbele kila mwaka baada ya mwaka. Mafanikio ni mengi ambayo tumeyapata mpaka leo kuweza kuona kama kundi tunavyoliona hivi, kwa kweli ni historia ndefu.
Na kipindi hicho nakumbuka pengine mlikuwa mnaimba nyimbo zipi hasa ambazo nahisi kwamba mlikuwa mnazifundisha kanisani?
Wakati ule tulikuwa tunaimba nyimbo za wakati wa ule uliokuwepo, na hasa zaidi sisi tunapendaga kuimba nyimbo za zamani za asili, kwa maana ya kuwashirikisha waamini wote kanisani. Huwa hatupendi kwaya iwe kama onesho au kwaya iwe kama kundi la kutazama kanisani. Sisi mara nyingi watu tunapenda kanisa, tunapokuwa kwenye ibada tunaanzisha wimbo, kanisa zima wanaitika. Ndio liturujia tunayoipenda na ndio liturujia inayoshauriwa mpaka sasa hivi. Kwaya iwe ya kuwashirikisha waamini, kuwaunganisha pamoja, isiwe kikundi cha kutumbuiza, waamini wamekatwa na waangalia tu. Hapana, tunaimba kwa kuwashirikisha waamini, na waamini tunawaambisha pia wanaimba, na nyimbo hizo mpaka sasa tunaziimba za asili na mmoja mmoja wa sasa hivi, hasa hizi nyimbo za liturujia. Ndio.
Na mwisho, sio mwisho lakini ni mwisho kwa hapa tu, tarudi kwako baadaye.
Ndio.
Pengine kipindi kile mlitoa nyimbo za kwanza kabisa za Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ndio.
Na Moyo Mtakatifu wa Yesu, zile nyimbo ziliwabariki watu wengi sana. Kwa upande wenu mlipata faida gani kiroho?
Kwa kweli nyimbo za Moyo Mtakatifu wa Yesu, sisi kwanza faida tuliyoipata kiroho ni kutuweka karibu na ule Moyo Mtakatifu wa Yesu. Pili, zilitujenga kuweza kuwa na ule moyo wa uimbaji na kuweza kupata nguvu ya kuweza kuimba, kwa sababu ile albamu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambayo tulitoa mwaka 1991 ilikuwa ni albamu ya kwanza kabisa kwa kwaya ya Mtakatifu Monica. Baadaye tulitoa na awamu ya pili mwaka 1992. Lakini hizo nyimbo pamoja na kuwabariki watu wote ambao walibahatika kuzisikia hizo nyimbo mahususi, kwa sababu hiyo kanda ilisambaa karibu Tanzania nzima. Kwa sababu hiyo basi imetuweka mahala pazuri na ndiyo iliyotupa moyo wa kutengeneza albamu nyingine. Mpaka sasa hivi tunapoadhimisha miaka 25 tunazo jumla ya albamu 30.
Shangilia! Haya, mtazamaji, ni Jumapili ya kupendeza. Festus Makerubi ndio jina langu, nikiwa nimeuwasha moto wa uimbaji, jubilei ya miaka 25, jubilei ya fedha kutoka kwaya kuu ya Mtakatifu Monica inayopatikana maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam. Na mambo ni matamu kabisa hapa, usiondoke kwenye TV yako, bado nakuletea uimbaji uliotukuka.
Nitaimba haleluya kumsifu Bwana, nitaimba siku zote kwa shangwe, nitaimba haleluya kumtukuza Bwana na Muumba wangu daima. Kwani Bwana ndiye Mungu muumba vyote, Bwana mwenye nguvu na utukufu, Mungu aliyetukuka sana sana juu ya mataifa yote. Nitaimba, nitaimba haleluya kumsifu Bwana, nitaimba siku zote kwa shangwe, nitaimba haleluya kumtukuza Bwana na Muumba wangu daima. Sifa na utakatifu wake Mungu ni wa heshima na adhama tele. Matendo yake Muumba ni makuu kwa vizazi pia hata vizazi. Nitaimba, nitaimba Haleluya, kumtukuza Bwana na Muumba wangu daima. Nitamwimbia Mungu, mwamba wa wokovu wangu, anayenilinda siku zote. Nitaimba haleluya kumsifu Bwana, nitaimba siku zote kwa shangwe. Nitaimba haleluya kumtukuza Bwana na Muumba wangu daima.
Waimbaji, shangilieni jubilei! Haya, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ni jubilei ya miaka 25 ya kwaya ya Mtakatifu Monica inayopatikana kutoka parokia ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza jijini Dar es Salaam. Wao toka mwaka 1986 wamekuwa wakiinjilisha habari za Yesu Kristo Mwokozi, na Mungu amewatendea mambo mengi kabisa. Shangilieni! Ni nderemo, ni furaha mwaka aliofanya Bwana. Hivi sasa tunaendelea na tukio kubwa la uimbaji. Hapa tunamsifu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Tunasema asante kwa mema yote aliyotutendea mpaka hii leo.
Haya, mtazamaji wa TBC1, unaimba na waimbaji wa kwaya Mtakatifu Monica kutoka parokia ya Bikira Maria Mama Mwokozi. Leo hii wakiwa wanasherehekea jubilei ya miaka 25 ya kwaya yao tokea ilipoanzishwa. Mtazamaji, unamuona mwenyekiti wa kwaya hii ya Mtakatifu Monica. Karibu sana.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa kuifikia jubilei ya fedha ya miaka 25 ya kwaya yako.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Tunamalizia kipindi chetu cha Tumwimbie Bwana. Pengine ukiwa mwenyekiti wa kwaya hii, majukumu yako hasa ni yapi?
Majukumu yangu kwa ujumla ni kusimamia shughuli zote ambazo zinafanywa na kwaya, na hasa jukumu zito na la kwanza kabisa la uimbaji. Tukishiriki katika ibada mbalimbali ambazo zinaadhimishwa katika parokia yetu na hata pengine katika parokia nyingine katika jimbo letu la Dar es Salaam, kadiri ya mipango na kadiri tunavyopangiwa kutekeleza majukumu yetu na wasimamizi wa parokia, kwa maana ya baba paroko pamoja na halmashauri ya walei, na kwa ujumla kuangalia mambo yote katika kikundi yanayowahusu wanakwaya katika mambo ya nidhamu na mambo yote ambayo kimsingi yanatuweka pamoja na kwa kutuweka zaidi katika kuyakumbuka yale ambayo ni wajibu wetu kuyatekeleza bila kwenda pembeni, bila kwenda nje ya ile mipaka tuliyowekewa.
Katika jubilei hii ya miaka 25, pengine ni mikakati gani ambayo mmeipanga sasa? Huu ni mwaka wenu wa jubilei, mwaka huu wa 2012. Pengine kuna vitu ambavyo mmesema kwamba katika kusherehekea jubilei hii tutafanya hiki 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 mpaka mwaka huu unaisha.
Katika kusherekea jubilee ya miaka 25, kwa kweli tunajivunia mafanikio makubwa ambayo yamepatikana toka mwanzo. Maanake sisi wengine tumejiunga baadaye kidogo katika kwaya ya Mtakatifu Monica, lakini tulikuwa pia tukishiriki katika shughuli hizi au uimbaji pengine kutoka katika parokia mengine na maeneo mengine.
Mmepanga mikakati gani ya kusherehekea jubilei? Maana mnapokuwa na jubilei kuna moto. Kama mwenyekiti, labda kuna mtatekeleza hiki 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 mwaka huu wa jubilei. Ni vitu gani ambavyo unahisi mmevipanga kutimiza mwaka wa jubilei? Kila mwaka wa jubilei, jubilei yote ina kauli mbiu. Nyie kauli mbiu yenu ni nini?
Kauli mbiu yetu ni huduma zaidi, huduma iliyo bora zaidi, huduma iliyo bora zaidi. Lakini katika kutoa huduma hii kuna mambo ambayo yataambatana na sherehe hizi. Maadhimisho haya pia tutakuwa na album kadhaa ambazo tumekwisha ziandaa, hazijatoka bado, lakini ni album takriban 4-5 ambazo tutazitoa kwa pamoja, na zote ni katika zaidi sana kuhimiza juu ya uinjilishaji na hasa waumini kuwa na ule utakatifu zaidi, kumuona Kristu ambaye yuko hai, Kristu anayetenda kazi katika mioyo ya watu, sie Kristu yule ambaye amefifia fifia katika mioyo. Wamuonyeshe Kristu hasa kwa matendo. Na sisi kama wanakwaya, sisi ni chachu ya kufanya hivyo. Tunatakiwa kuwaamsha waumini ili waweze kushiriki vizuri katika kumtangaza Kristu aliye hai.
Mwisho kabisa, unatoa ujumbe gani kwa watazamaji wa TBC1, kipindi hewani kikiwa ni Tumwimbie Bwana, na hasa katika jubilei yenu hiyo ya kukata na shoka?
Ujumbe ambao nautoa kwa ujumla ni kwamba vikundi hivi vya utume wa uimbaji wakati mwingine vimekuwa havipati malezi yaliyo sahihi, na ama vinaachwa kujiongoza vyenyewe, havipati ile nguvu na msukumo hasa hasa kutoka kwa viongozi wa juu pengine wanaotusimamia. Lakini ujumbe wangu ni kwamba, na ujumbe wetu kwa ujumla kama wanakwaya ni kwamba sasa tunategemea waweze kututazama kwa jicho la pili na kuweza kuhakikisha kwamba ili tuitekeleze kazi yetu hii ya uimbaji, tunapaswa kuungwa mkono katika kusaidiwa katika mahitaji mbalimbali, na hasa ili kuweza kujiinua na kuweza kupata nguvu, ili hata wale wanaotutazama pembeni na kuona kwamba ni kikundi cha watu ambao kama vile hawana kazi ndio maana wanashiriki huko. Tunajihisi kwamba tuna wajibu mkubwa, na katika kutekeleza wajibu huu tungepaswa tutazamwe kwa jicho la pekee, tuweze kupewa ile nguvu, na hasa nguvu ya kiuchumi pia, ambayo wakati mwingine inakuwa ni shida hata kufanya kazi ya uinjilishaji. Kwa hiyo na tuna mikakati kadhaa ambayo ni ya maksudi kabisa ya kuweza kujiimarisha kiuchumi ili tuweze hatimaye sisi kama wanakwaya na ambao tuna wajibu mkubwa, kazi ya uimbaji isiwe kwetu kama mzigo. Ifikie mahali kazi ya uimbaji pia iwe ni msaada kwetu sisi pia, na hapo ndipo tunapopata nguvu ya kumtangaza Kristo ipasavyo.
Jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Stanislaus Misanya. Mimi natokea mkoa wa Dodoma na mwanzoni nilikuwa katika jimbo lile lile la Dodoma, lakini sasa hivi ni Dodoma wilaya ya Kondoa.
Dodoma sehemu gani? Kasuri.
Nkasovi kabisa.
Choniri.
Noji kazi ya Mulungu.
Kasinga Kasvari.
Kaso kabisa vale.
Haya, mimi nikushukuru na kukutakia sherehe njema za jubilei ya fedha ya miaka 25 ya kwaya yako.
Amina, asante sana na tuendelee kumshukuru Mungu. Atupe mafanikio zaidi.
Asante sana, jubilei njema.
Asante sana.
Na pengine mtazamaji, niweze kumalizia na katibu wa kwaya. Katibu wa kwaya, pengine neno moja kwa watazamaji. Unaona huyu ndio chimbuko pia la kwaya hii. Pengine neno lako la mwisho kabisa, ambapo sasa hivi tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu.
Na kushukuru sana mtangazaji. Neno moja kwa watazamaji wetu, tunapenda kuwaalika washiriki pamoja nasi katika furaha hii tulionayo katika jubilei ya miaka 25, waungane nasi na hasa ile Dominika ya tarehe 19 mwezi wa Agosti, ambapo kwaya yetu itakuwa inafanya maadhimisho rasmi. Ndio siku ya kilele, ndio siku ya uzinduzi. Tutazindua albamu moja inaitwa Ninakwea Kwenda Yerusalemu. Waje waone watu wanavyokwea kwenda Yerusalemu. Ni Yerusalemu tunayoiendea, ni Yerusalemu ya namna gani, na watu wanakwendaje? Waje tushiriki pamoja. Naomba wote tushiriki pamoja katika furaha hii ambayo ametujalia Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Pengine kuna watu wataguswa kutoka Bukoba, Kigoma, Zanzibar, Arusha, Kenya huko kuja kushiriki kwenye jubilei, waelekeze wafike wapi?
Hawa wote tunawaomba wafike hapa Sinza. Ukumbi unaitwa Kuala Lumpur ulioko katika Sinza, barabara ya Shekilango, Sinza kwa Remi. Basi ni kuanzia saa 7 mchana. Shangwe zote, shamra shamra zitakuwa pale, kwaya nyingi zimealikwa, vikundi vya waimbaji, na mgeni rasmi atakuwepo ni waziri wa fedha, Dr. William Mgimwa, atakuwa anaendesha shughuli yote nzima ya kusherehekea jubilei ya miaka 25. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha waje wafike, wajionee mambo yanavyokwenda.
Shangilia! Haya, inatosha kabisa. Mimi nakushukuru na nawatakia sherehe njema, hasa siku ya kilele, na pengine tutakuwepo pamoja katika kuhakikisha kwamba sifa na utukufu wa Mungu zinamwendea yeye
Mwenyezi Mungu na binadamu anatakatifuzwa.
kabisa. Asante sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ulikuwa unaangalia kipindi maalum cha Tumwimbie Bwana, ambapo leo hii waimbaji wa kwaya kuu ya Mtakatifu Monica iliyopo parokia Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza jijini Dar es Salaam wametimiza miaka 25 ya kwaya, na leo hii wanaadhimisha jubilei kubwa kabisa ya fedha ya miaka 25 tokea kwaya yao ilipoanzishwa mnamo mwaka 1986. Leo karne ya 21 wanasema asante Yesu kwa sababu wametimiza miaka hiyo katika ushindi mkubwa, wakiwa wanainjilisha neno la Mungu katika zama zile za ambapo kulikuwa bado kabisa Sinza ilikuwa bado ni mikorosho, mabonde ya mpunga, lakini mpaka leo hii kuna majengo na kanisa kubwa kabisa la Bikira Maria Mama wa Mwokozi limesimama, na wao ni mashuhuda kwamba wameweza kulijenga kwa namna ya uinjilishaji kwa njia ya nyimbo. Yesu asifiwe. Mtazamaji, naamini kwamba umeweza kubarikiwa katika kipindi hiki cha kusisimua kabisa, ambapo kilele cha sherehe hizi ni leo hii tarehe 19 mwezi huu wa 8 2012. Unaalikwa uje bwana kusherehekea kuungana na waimbaji hawa wa pekee kabisa.
Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha wangu Josias Chalanga, kadhalika dereva wangu ambaye ameleta hapa anaitwa Julius Makao. Kwa pamoja tunakutakia Jumapili ama Dominika yenye baraka tele, na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi akubariki kutoka Sioni. Asante na kwaherini.